Nimefurahi kuwaona, karibuni. Nimefurahi pia kuona na mabinti wengi, japo si wengi sana, wamejitokeza. Niko hapa na mimi kujifunza zaidi kuhusu saratani, saratani zote, japo nimebase sana kwenye saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Natamani kujua zaidi kuhusu saratani, na mimi natamani na mimi nipime, natamani na mimi nijue matibabu yake yanakuaje. Lengo langu na mimi siku moja nije nizidi kuelimisha jamii zaidi. Wengi wanaamini kwamba saratani inawapata wamama tu. Mabinti wengi tunajisahau sana. Yaani wengi tunaamini kwamba saratani anapata wamama tu, wao wanapata watu wenye umri mkubwa. Lakini usichana wetu na maisha ambayo tunaishi kwenye usichana ndio yanapelekea saratani. Unakuta mabinti wengi tumeanza ngono kwenye umri mdogo sana. Kwenye huku ili kujikinga tusipate mimba, tusifanye nini, tunatumia P2, tunatoa mimba, tunafanya nini. Kwa hiyo unakuta yale maisha ambayo tunaishi ndio baadaye sasa tumeshakuwa wamama tunakuja kupata saratani. Kwa hiyo sasa mtu anashangaa hii saratani mimi nimeitoa wapi? Kumbe ni yale maisha ambayo alikuwa anaishi huku nyuma. Kwa hiyo mimi niko hapa jamani kujifunza pamoja na nyinyi, kuona vipimo vinakuaje. Na watu wengi wanaogopa kile kipimo, yaani mtu anafikiria nini nikapima saratani, au watu wengi wanaamini binti akija kupima saratani ataonekana ni mama, au anaamini kwamba hii saratani anapima tu wa mama. Hapana. Na ningefurahi zaidi kama mama una binti nyumbani ungeongozana naye na yeye angekuja kupima. Kwa hiyo natamani kuona jamii inazidi kuelimika.